Biikab Keiyo South, ochomegei. SG, ndugu yangu Hassan Omar, Treasurer Anyona Nyakundi, my brother Kisang, all MCAs present, current and former, ndugu yangu Rono Ng'eleche, nataka niwashukuru sana. Wakati niliona Omar, tukakumbushana when we were in opposition, when he was in opposition with me, na akaniambia kama umekuja, kazi yake ni kukaribisha na kujenga chama. Hamwezi kupigia makofi. So ndio tukaset hii siku ya leo, na nilipo so ndio hii siku tukapanga, na wakati tu aliponieleza nikawapigia simu, mkaniambia mtakuja juu chini. Nataka nikuambie Senator SG, hii ni wadogo walikuwa nataka nyumbani, mkuje nyumbani, wote wangekuwa. So tukaweza tu kutoa moja moja kwa kila pembe ya Keiyo South. Ile side ambayo imeni surprise na niliwaeleza jana, viongozi wote walinikaribisha. Kumbe nilikuwa nimekuwa torn in your place. Hata nasikia rais alikuwa anauliza, na hii Mika mumeshindwa. So lakini nataka niwaeleze jambo moja. Wakati rais alipochukua usukani, rais ni rafiki yangu. Rais tumefanya kazi pamoja, na si kusema ati nilikaa opposition kwa sababu yeye amekuwa rais. Ni tu kusema ni nzuri kuwa kiongozi ujipange vile yeye alijipanga, si ndio? So nikajipanga na nimeona yangu imefika kikingoni, nikasema sasa bwana, si ndio lazima niangalie mambo ingine. So saa hii nimerudi nyumbani, na zaidi ya hiyo, wakati rais alisema ile bwawa Kimwarer Dam itaendelea, hata nyinyi niliwaeleza hiyo ni kongole kwa rais, kwa sababu hiyo ni maji, ni maisha. Bwana Omar, najua utakuja kwetu, utaenda huko chini pale hii watu wameongea juu ya Prosper. It is dry. Hata nafikiri Mombasa ni afadhali. So kama wakati huu, kama wakati hakuna mvua, watu wanategemea tu huko juu, yani tilion utegegure na Kiswahili, relatives kutoka huko juu kuwaletea chakula. So hiyo ni bwawa peke yake ndio ikanipatia kusema ya kwamba kama rais amefanyia watu yangu hii, mimi nitafanya kazi na yeye. Na hata wakati ya opposition wangu mimi nilifanyia yeye kutafutia kura. Mimi si kutafutia my party leader ama aje, si ndio? Niliwaomba mpatie yake na mnipatie yangu, si ndio? Yeah, so sikuenda kinyume ya hiyo. Ya pili ambayo imenipatia sasa nikuje haraka, wakati yake tu mimi nimepigania Prosper for 30 years. Tulikuwa na investor ambayo alinyanyasa hii watu kwa mambo mengi sana.
Nikapigania, tukashikwa, tunapigwa matear gas. Mpaka wakati alipofunga, mimi tu nilikuwa bado napigana kumwambia serikali mfungue. Lakini rais mwenyewe akasema fungua Prosper. Zaidi ya hiyo kweli bado niko na kitu kingine na mabarabara na nini, lakini ile kitu kubwa imenigusa roho ni hiyo ya Prosper na ya maji, kwa sababu inasaidia watu yangu. So ya mwisho, Bwana Omar, ni kusema ya kwamba ni kukushukuru kwa sababu ulinipatia hiyo opportunity. Hii watu wamenisukuma kila mwaka, kwa sababu mimi ni mtu ya kwenda nyumbani wakati ya burial, kanisa, wakati ya harusi. Nikisimama tu, wewe kuja chama. Nikisimama, wewe kuja chama. So nimesikia mwito wao na nimesikia mwito wa rais wa kusaidia Keiyo South kwa ile mambo ambayo ilikuwa inani press. Kwa hivyo kuanzia leo nataka niwa promise SG ya kwamba nitakuwa UDA namba 1. UDA, kazi ni kazi. Asante na Mungu awabariki. Nimesikia wito ya kwenda nyumbani, tutapanga na tunataka niulize SG siku hiyo tu pale tu ukuje ugrace na uangalie watu yako kule. Ya mwisho nataka ni promise nitaenda kujenga UDA office in Keiyo South na tutaendesha kazi ili tuendeshe kazi sawa sawa. Asante na Mungu awabariki.